Tuunge timu zetu zote mkono, tuwashabikie.
Waziri wa michezo na maswala ya vijana Ababu Namwamba hatimaye amevunja ukimya kuhusu swala la ni kwa nini maeneo ya magharibi mwa Kenya na Nyanza hayajaorodheshwa miongoni mwa maeneo ya kuandaa dimba la AFCON mwaka 2027. Waziri Namwamba ametaja hali duni ya viwanja maeneo hayo kama sababu kuu iliyopelekea uamuzi huo, huku akisisitiza wamekubaliana na magavana wa kaunti hizo kuhusu utaratibu wa kuboresha miundo msingi ya michezo katika maeneo hayo.
Tumekuwa na mazungumzo na gavana Profesa Anyang' Nyong'o. Hapo mbeleni kulikuwa na majaribio ya kuimarisha uwanja wa Jomo Kenyatta kule Mamboleo, Kisumu, lakini shughuli hiyo haikufanywa kwa njia inayostahili, na kwa hivyo kufikia sasa vilevile mji wa Kisumu hauna uwanja wa hadhi ya kimataifa ambao unaweza idhinishwa na CAF ama FIFA. Lakini tumezungumzana na Profesa Nyong'o, gavana wa Kisumu, na Bwana Fernandes Barasa, gavana wa Kakamega, na tumeafikiana ya kwamba tutashughulikia kiwanja cha Moi kule Kisumu na kiwanja cha Bukhungu kule Kakamega, ili vile vile tuone jinsi wanaweza kuhusishwa kwenye shughuli hii. Lakini
Fauka ya hayo, Namwamba amefichua nia ya serikali kuu kupitia Wizara ya Michezo kukarabati viwanja mbalimbali jijini Mombasa pamoja na kujenga kiwanja cha soka cha kimataifa, akisisitiza ni jambo la fedheha jiji la Mombasa kukosa hata kiwanja kimoja cha kimataifa.
Hapa Mombasa ni fedheha sana ya kwamba kufikia sasa hakuna uwanja wa hadhi ya kimataifa hapa Mombasa. Tuna mipango ya kuanza kurekebisha viwanja hapa Mombasa. Tayari tumefanya mpango na KPA kuanza kurekebisha uwanja wa Mbaraki, na vile vile kuna mipango ya kujenga uwanja wa kimataifa.
Vilevile, waziri huyo ameeleza juhudi serikali imekuwa ikiendeleza kufufua michezo ya uogeleaji na haja iliyopo kwa Kenya kushiriki Olimpiki za mwaka ujao. Ikumbukwe Kenya ilikuwa ikihudumia marufuku tangu Agosti mwaka huu.
Last month we had a forum where I brought together all the stakeholders in the sport of swimming. And we agreed on a roadmap. We agreed on a certain fundamentals that we needed to clear out of the way. We have cleared a lot of them out of the way. And I'm delighted that yesterday World Aquatics communicated officially that they had lifted both the suspension and the ban on Kenyan swimming. So I'm looking forward to Kenya swimmers to get back into international competitions, to fly the Kenyan flag. Most significantly, we want now to prepare Kenyan swimmers to participate in Olympic qualifiers so that we can get our swimmers to participate in the Paris Olympics 2024.
Nikiripotia kutoka Al Shifaa Viwanjani, jina langu ni Ath.